ولم يزل في علاه سنيا. قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تجعل الكافر وليا. الجنة لمن أطاعه ولو كان حبشا قرشيا، والنار لمن عصاه ولو كان عبدا ولو كان شريفا قرشيا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، شهادة تجعل لنا في الجنة قصرا عليا. واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله، لو رأيته لرأيت وجها قمريا وجبينا أزهريا. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، إلى آخر الآية. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي ثم قال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر يقول: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وخذ من صحتك لسقمك ومن حياتك لموتك. إخوة الأماجد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuwa ni mmoja katika waja wake ambao tumekusanyika katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ahbabi fillah, tuiangalie hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, asema: akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibayya. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimshika Sayyidina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab mabega yake, kisha akamwambia maneno haya: kun fi dunya, ishi katika hii dunia, kaa katika hii dunia, kaannaka gharibu, kana kwamba wewe ni mgeni, wewe ni mtu umekuja mahala ambapo hujui mtu yoyote, au abir sabili, au ni mpita njia, ni msafiri, umetoka safari zako ukakatikiwa na safari, ukashuka mahala na ukainuka baada ya kuwa safari yako imetegea, Akaenda zako. Sayyidina Abdullah ibn Umar baada ya kuambiwa maneno haya akawa ana maneno anayasema mbele ya Mtume, idha asbahta fala tantadhiri almasaa. Zamani unapoipata asubuhi ukaipata alfajiri ukapata uhai kwa mara nyingine, fala tantadhiri almasaa, usiwe na hakika kwamba jioni utaifika. Usijiyakinishe kwamba mimi nimefika asubuhi leo na jioni nitaiona, kwa sababu anytime unaweza kuondoka ala wajhi al-ardhi, kwa dakika yoyote, kwa sekunde yoyote, kwa jisaa lolote unaweza ukawa ni mwenye kuondoka katika ardhi. Idha asbahta fala tantadhiri al-masaa, usiwe na hakika kwamba mimi nitaipata jioni. Wa idha amsaita fala tantadhiri sabah, na utakapopata jua limekuchwea salama wa salmini, afya nzima umepata jioni, basi inua mikono mwambie Mola Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillah, na wala usijiyakinishe kwamba utaipata kesho asubuhi, kwa sababu hujui katika usingizi wako au ni saa ngapi utakuwa uko katika safari ya kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akawa ana maneno anasema, wa khudh min sihatik lisaqamika, patiliza wakati una afya, wakati uko mzima, wakati si mgonjwa, itumie afya ile kuifanyia nini? Bil amali salih, katika kufanya mambo mema. Patiliza masaa yale uko na afya, ufanye zuri. Ikiwa ni kuswali, swali ukiwa na afya. Ikiwa ni kufunga, funga ukiwa na afya. Ikiwa ni kutoa zaka, toa unapokuwa na afya. Ikiwa ni kwenda hija, nenda hali ya kuwa afya yako ni nzuri. Usingoje umegonjeka ndio wataka kuanza kutafuta kusimama. Utasimama saa ngapi? Msome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiipatiliza siha yake kabla ya kuwa ni mgonjwa. Wa hayatan limauti, na upatilize uhai wakati uko hai, patiliza nafasi hiyo, uko mzima, uko hai, patiliza katika kuyafanya mazuri. Usingoje mauti yamekufikia ukabakia laula akhartani ila ajalin qarib. Hakuna time hiyo. Ikhwa al-amajid, hadithi kama hii tulioweza kuisoma yatufundisha mambo makubwa sana ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumshika Sayyidina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, kuna hikma gani hapa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amshike kijana kama huyu wakati wa kuwa ni kibarobaro? Kwanza alikuwa maulama watuambia zamani, unapompa mkono mwenzako na kumpa wasia, basi ule wasia na ule mkono vile mlivyoshikana huwa ni haraka yule mtu kubeba ule wasia. Na je, kwa nini mtu umshike mabega na umpe wasia? Unapomshika mabega, basi huwa yule mtu anahisi kwanza kwamba kuna mahaba ya hali ya juu kati yako wewe na yeye. Moja. Mbili, yale utakayomwambia atakuwa na itmiinan ya kuweza kuyapokea na kuweza kuyafahamu na kuweza kuyafanyia kazi.
Na ndipo utakuta mara nyingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapompa kijana yoyote wasia au mtu yoyote wasia, ima atamshika mkono wake au atamshika mabega yake. Hadithi kama hili ina vipengele karibu vitatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampa wasia Sayyidina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, amwambia kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Ishi katika dunia hali ya kuwa wewe ni mgeni, yaani ni mtu ambaye kwamba umeshukia mahala ambapo umekuja kufanya kazi. Ishi katika ulimwengu huu kama mtu alokwenda ofisini kufanya kazi aloajiriwa kuifanya, na mwajiri wake mwisho wa mwezi anangoja returns zake. Ishi katika ulimwengu kama huu ukijua kwamba yauma minal ayami utaondoka, na ukiondoka kuna faili ambayo kwamba utakwenda kuipata. Faili hiyo yahitaji mazuri. Kwa hivyo zamani unapoishi katika huu ulimwengu, ishi hali ya kuwa ni mwingi wa kufanya mazuri, ni mwingi wa kutenda mambo yenye kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi kama hii, kipengele kama hiki chatuonyesha kwamba sisi Waislamu au sisi binadamu tunapoishi katika dunia kama hii, lazima tujue kwamba sisi tumeletwa hapa kufanya amali, hatukuletwa kuja kujikalia. Am hasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwadhania kwamba nyinyi mumeumbwa mkaekwa ala wajhi al-ardhi kwa machezo tu? La, tumewekwa katika ulimwengu kama huu kwa minajili kila mmoja afanye mambo mazuri. Usiweke dunia mbele, iweke dunia stage namba 3. Elekeza Mola na mtume wake, kisha wazazi wako, kisha amalu salihu, alafu ndiyo dunia iwe baada yake. Yani ile amalu iwe itatangulia zile amali katika matarajio ya kilimwengu. Usiwe ni mwingi wa kupatiliza ulimwengu, usitake ulimwengu. Ndiyo mmoja katika mshairi asema, ara taliba dunya wa in tala umruhu wa nala min ad-dunya sururun wa an'ama, naona mwenye kutafuta huu ulimwengu, anayetafuta maisha mazuri katika ulimwengu, hata unaporefuka umri wake kiasi gani, na pawe miaka 1000, lakini asema kabani bana bunyanahu, ni kama mjenzi alojenga jengo lake, alipolimaliza falamma stawa ma qad banahu tahaddama, alipojenga majengo yote yapendayo, alipojenga yale atakayo, amejenga ghorofa zake 30, amejenga makampuni, ameweka kila namna anachoweza kuweka, lakini baada ya muda kila kitu kimeporomoka kikawa chini, akawa amerudi asfala safili, amerudi katika kabri iliyopelekwa hali ya kuwa hana hata senti moja, licha ya kuwa amekusanya mali Hazina, mabenki, kila namna anavyoweza kukusanya, lakini yuaenda kaburini hali ya kuwa amepelekwa na mashuka matatu. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja katika hadithi yatuambia, ad-dunya darun liman la dara lahu, dunia ni nyumba ya mtu asiyokuwa na nyumba. Wa dunya malu liman la mala lahu, na ulimwengu ni dunia, na dunia ni mali kwa yule ambaye kwamba anaona hana mali, la akla wala hana akili, yani yeye yajiona kwamba mimi nimefika hapo ulimwenguni. Hakuna, hakuna. Ulimwengu usikupeleke hivyo, usighurike na dunia, patiliza dunia. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anauelezea ulimwengu akisema, jueni kwamba hakika ya huu ulimwengu, maisha ya duniani, laibu, ni machezo, walahu, na pumbao, starehe tu, starehe za kawaida, ni pumbao la siku mbili tatu, ni starehe za siku mbili tatu. Watafakhur, na kila mmoja ataka kujifakhiri, mimi ni mimi, hakuna kama mimi. Fil amwali wal aulad, watu wajifakhiri kwa mali, mimi nina mabenki kadhaa, mimi nina makampuni, mimi nina hivi. Lakini mali yako yatakufalia nini? Yatakupeleka wapi? Yatakusaidia na nini? Watakathur, kufanya wingi, kila mmoja alimbikiza katika hazina zake, hakuna anayelimbikiza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Msome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Sayyidina Umar bin al-Khattab alikwenda akibisha ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipobisha akakaribishwa ndani, akija akimtizama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelalia mkeka, mkeka unaoshonwa kwa mikono. Hakulalia zulia, hakulalia 6x6, hakulalia 10x10 ya matresi, la, Mtume alalia mkeka. Ule mkeka umemuathiri katika mbavu zake, umemweka alamat. Sayyidina Umar atizama upande wa kulia, anamuona Bwana Mtume Muhammad zile alama. Akitizama katika maeneo ya jikoni, anaona hakuna chakula isipokuwa ni kijimkate, nusu mkate ulioko pale. Sayyidina Umar bin al-Khattab anadondokwa na machozi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, ma yabkika ya Umar, kipi kinachokuuliza? Anasema, ya Rasulullah, hivi wajilaza katika mkeka kama hunu, mbona usituamrishe tukakutengenezea firash, tandiko ambalo kwamba hata kama ni la kutengenezwa na sufi ya Rasulullah. Sikiza majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mali walidunia illa karakibin istadalla tahta shajarati thumma irtahala wa tarakahu. Angalia majibu ya Bwana Mtume, anamwambia mali walidunia, nina nini mimi, nifanyie nini ulimwengu? Hii dunia nifanyie nini mimi? Kwani hivi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshindwa kutamata katika ulimwengu? Ameshindwa kustarehe katika dunia? Ameshindwa kuishi kwa hali nzuri? La hasha, la, Mtume hajashindwa, lakini nini kilimpelekea hivi? Hakughurika na ulimwengu. Rasulullah hakuupa ulimwengu kipaumbele, asema mali walidunia, nifanyie nini mimi ulimwengu? Illa karakibin, mfano wangu mimi na mfano wa mwenye kuishi katika ulimwengu akastarehe, mimi nimeufanya ulimwengu kwamba ni mfano wa msafiri.
Anayesafiri katika wakati wa jua kali, kisha akafika mahala amechoka, akajificha kwenye kivuli, akangojea jua lipoe, kisha akaondoka. Je, kivuli ataondoka nacho? Atakiacha? Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufanye ulimwengu kwamba ni mahala penye kufanya amali, tusiufanye ulimwengu kwamba ni mahala pa maisha. Tusiufanye ulimwengu kwamba ni mahala pa kuishi milele. Lau kanat dunya ta'dilu janaha ba'udatin ma saqa fiha kafiru jar'ata ma'i. Lau ingekuwa starehe za ulimwenguni hizi ni bora na zinakuwa ni kubwa zaidi ambazo zitatunufaisha, basi hakuna atakayekuwa ni maskini kwanza. Kila mmoja lazima angekuwa ni tajiri. Ndiyo mmoja katika maneno ya al-Imam An-Nawawi au al-Imam Shafi'i anasema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mal fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu anawaja ambao kwamba wanatambua kwamba ulimwengu sio mahala pa kuishi. Ulimwengu ni mahala tumekuja kufanya kazi. Ulimwengu ni mahala sisi tumeshukia, na anytime any day tutaondoka. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameuacha, wameutaliki, wameupatalaka dunia na wakaogopa zile fitna za ulimwengu. Hakuna anayetaka kufitiniwa na ulimwengu, hakuna anayetaka kughurika na ulimwengu, hakuna anayetaka kuhadaiwa na ulimwengu. Kila mmoja ameangalia ibada zake. Nadharu fiha, walitizama ulimwengu kuanzia mashariki mpaka magharibi, wakautizama kaskazini na kusini, wakauona. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipojua kwamba huu ulimwengu, hii dunia hii si mahala pa kukaa ukistarehe, jaaluha lujjatan, wamefanya dunia ni kana kwamba ni bahari yenye mawimbi, ni kama mto ambao kwamba watembeza maji yake. Watakhadhu saliha al-a'malu fiha, na wakazifanya zile amali zao njema sufuna, katika ulimwengu kuwa ndio safina, ndiyo jahazi, ndiyo boti zao zenye kuvukia katika bahari kama ile. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidina Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, au ni mpita njia, kwa sababu mpita njia siku zote hana makao. Yeye akuje atembelea pita zake, akija atapumzika, kisha aondoke ende zake. Ndiyo mmoja katika masahaba alikuwa akiambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaddid safinataka, ifanye upya, itengeze safina yako, iandae jahazi yako, iandae boti yako ambayo kwamba itakayokubeba katika ulimwengu kama huu, kukuvukisha katika mawimbi ya dunia kama hili, kukuvukisha katika bahari. Kwa nini ambiwa hivyo? Anaambiwa jaddid safinataka fa innal akabata kaudi, hakika mlima tunaokwenda kuupanda ni mkubwa zaidi. Tengeneza, jiandae kiasi kwamba utavuka kwa salama katika mlima kama ule.
Ikiwa ni bahari utaivuka salama katika bahari kama ile. Wakhlisil amala, na uzifanye njema amali zako, uzifanye amali kwa ikhlas, kwa ajili ya kutaka radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wapi? Katika hiyo dunia. Fa inna naqida basira, kwa sababu yule mwenye kuchunguza yaona matendo yafanyayo katika dunia, yayaona, yajua zuri, yajua baya, na wahifadhiwa. Wakhlisil amala, yafanye matendo yako ni matendo mema kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia wattakhidhi min azadi fa inna safara tawila, jiandae kupokea zawadi, jipokeze zawadi, beba zawadi za kutosha, kwa sababu safari unayokwenda wewe mwanadamu, safari unayokwenda wewe ni ndefu, ambayo hauijui lini safari hiyo mimi nitaondoka. Safari kama hiyo yataka maandalizi kila wakati, kila time huwa umejiandaa. Kujiandaa kwake ni vipi? Si kuenda kununua bandali za ungangano na kununua michele na kununua maskari weke stoko ndani ya nyumba. La, hapana. Tumetangulia wakhlisil amala, ujiandae kubeba zawadi, sio ungangano wala mchele. Beba zawadi ya matendo mema, jipange, ndipo utakwenda kufaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule mmoja katika mshairi miongoni mwa biati zake akieleza akisema, jiandae kwa jambo ambalo kwamba halina budi nalo, kwa sababu mauti anytime yatakufikia. Mauti ndiyo makutano ya waja. Na je, waridhia uwe ni rafiki wa watu ambao kwamba atarda antakuna rafiqa qaumin lahum zadi wa anta bighairi zadi? Hivi wewe katika dunia kama hii unaishi hali ya kuwa ni rafiki ya mtu ambaye kwamba yeye amejipokeza zawadi za kutosha kwenda kukabiliana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wewe huna zawadi yoyote uliobeba, ndugu yangu. Ikhwa al-amajid, hadithi kama hii yatuonyesha kwamba tusiwe ni wenye kuupa ulimwengu kipaumbele, bali tunatakiwa kuwa na asuhud, yani kujiweka kiasi kwamba ulimwengu usitughuri. Tusiishi katika ulimwengu tukajisahau kama namna ambavyo kwamba tumejisahau leo hii. Kila mmoja wetu akimbilia ulimwengu, kila mmoja wetu akimbilia mali, kila mmoja wetu akimbilia kupata watoto wengi, kila mmoja wetu akimbilia astarehe katika ulimwengu, lakini starehe ya hakika al-amri ni mina al-akhirah, starehe nzuri ambayo ikiwa wahitaji kustarehe, basi andaa akhira yako, usiandae ulimwengu. Tengeneza ulimwengu, fanya kuwa ni mahala, mimi hapa ni kampuni yangu nafanya mema, ili kesho ukija ukiondoka katika kampuni kama ile, umeondoka na huku una savings za sawasawa. Kule unakokwenda katika ujenzi wako mwenyewe, basi uende ukakae kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuishi katika ulimwengu hali ya kuwa ni wenye kufanya matendo mema. Tuishi katika ulimwengu hali ya kuwa ni wenye kupatiliza uhai wetu na maisha yetu kwenye.
Na kufanya mazuri. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi al-muhtadun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.